Mungu anaumba unajua.
Sikia wewe. Wewe nenda nyumbani, wewe tafutana nyumbani. Wewe.
Nenda wapi?
Wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, si ndio?
Ah, wapi hamna. Yaani hapa unapoona hapa. Huyo mwanamke ameniambia kuna shangazi yake anakuja. Akaniambia ndio mtafutie chumba vizuri. Afu hii guest mimi ni ya mjomba wangu. Sasa nikamwambiaje? Hapa hapa patakuwa sawa na bei wamempunguzia kabisa vizuri.
Hebu nisikilize, sawa?
Sasa
Kwa muda wewe ni mke wetu kwa masaa kadhaa. Sawa? Wewe ni mke wetu kwa masaa kadhaa. Chumba kile kile ulichokitumia na mke wangu mimi. Kitanda hicho hicho ulichokitumia na mke wangu mimi. Ndio unachoenda kulalia wewe.
Mama we, mimi ni mwanaume mwenzi.
Mpeleke ndani huyo.
Mimi ni mwanaume yapo.
Mafuta yapo? Peleke ndani.
Mama we. Mimi jamani. Yaani wametoka kunifumua kisamvu tena na wewe unanifanyaje hivi? Umbwa wewe.
Wewe. Njoo. Njoo.
Eh? Mwamba mwenyewe.
Njoo bwana.
Na. Eh? Kaka
Njoo hapa. Nani kakwambia kama hapa maskani panaliwa hapa? Wewe mtoto wa kiume takiwa ukazo, unalia nini?
brother.
Jishikilie.
Ai, nimejishikilia.
Niambie sasa.
Brother, dunia sio mbaya.
Nimekwambia usilie, wewe jishikilie, ongea kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa kimya kimya utonisikia mkubwa. Iko hivi. Mimi wamenifanyia vitu vibaya sana.
Kaa. Unalia nini?
Mimi nimekuambia ukweli. Wameniponda tope.
Nani kakuponda kisamvu?
Kuna jamaa mmoja hivi na kitambi hivi na wenzie ndio wamenifanyia hivyo. Kama unavyojua mkubwa, mura vya watu na vyake uliwa, na mimi wamenitafuna. Wamekula na mimi vya kwangu. Mimi nilikuwa na tabia ya kutembea na mke wake na guest, napata joy, nikamfanya kama mke wangu.
Umechukua mke wa mtu. Si wangekuua tu wewe, pumbavu wewe.
Hey, Mutemi.
Wewe unachukua mke wa mtu.
Unanimalizia sasa hivi.
Sambaa basi. Sambaa, nimekwambia amka hapo. Kimbia, yani usichechemee, kimbia. Kimbia. Tano uchawi saa hizi hapa.
Mama la mama.
Niambie.
Kwanza nisamehe kabisa kwa sababu najua nimekula muda wako kukutoa huko kukuleta hapa. Sawa?
Hamna, hata usijali Mai.
Unajua kilichonifanya nije huko ni nini?
Eh.
Jana, juzi, mimi na wewe tujaonana.
Ni kweli. Usijali, si nimekuja sasa. Ndio uniambie.
Umenifanya nigundue kitu kimoja. Unaniheshimu.
Usijali.
Yaani bila kuniheshimu mimi nadhani usingekuja huku, si ndio?
Amna, usijali Mai.
Kweli.
Usijali.
Alafu mbona kama uko happy hivi nini? Una shida gani?
Hamna, mimi mbona niko sawa, niko sawa.
Wewe?
Mai huyu ndo alinibia simu yangu.
Udogo, wewe dogo, dogo. Wewe dogo njoo, njoo. Udogo. Wewe njoo dogo, njoo, njoo.
Ndo huyu huyu.
Njoo. Udogo ndo aliyokuibia simu.
Ndo huyu huyu alinibia simu.
Au umemfananisha udogo? Namjua sister.
Huyu huyu Mai ndo alichukua simu yangu.
Vipi wewe, acha kujipendekeza.
Udogo si alikuwa kofi tu mke wangu, kofi moja anakaa chini anakupa simu.
Ndo huyu huyu.
Dogo rudisha simu.
Simu gani vipi wewe, mbona unaletea pigo za Rose Muhando?
Mwambie atoe simu Mai huyu.
Dogo, mpe simu, acha kutafuta matatizo ambayo sio ya msingi. Mpe simu tu tuachane hapa njiani utembee na mambo yako. Si umenielewa?
Sio ni nitolee sura ya mapenzi basi hapa.
Kwa dogo na kaza yani baada ya lete simu hiyo bwana.
Mwambie atoe simu.
Sio na kaza, kwani wewe vipi? Achana na mimi vipi wewe, afu sikia brother. Yaani masuala ya kunifuatilia staki, sawa?
Mimi sijakufuatilia. Si umenielewa dogo?
Yaani nitakumaliza, yaani nitakupa suna bila ganzi yani. Afu sikia na wewe. Masuala ya kunifuatilia fuatilia ukome. Yaani ukikutana na mimi ona kama umeingia leba, yaani sehemu yenye uchungu.
Dogo sikiza nikwambia, acha kumtisha huyu sister. Sijui umenielewa. Umechukua simu yake afu acha kuendelea kumtisha tisha.
Afu na wewe usilete pigo za kimama.
Fanya hivi, nenda. Nenda dogo. Sawa.
Takutoa mimba. Umelianzisha. Tutakutana kitaa.
Dogo unaongea maneno makali sana dogo, mimi nitakucheki tu wewe.
Au sio?
Umeongea maneno makali, mshukuru sana mtoto wa kike. Yaani mimi na wewe, yaani mimi nilikuwa nakumaliza hapa hapa dogo. Yaani mshukuru.
No. Nini sasa? Aya, ameshaenda. Umekazana dogo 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 dogo.
Hivyo vitu vya kununua tu. Mtu ana kisu wewe unaweza ukamletea hivi hivi.
Sasa unajivimbisha hapa na minyama nyama yako haya, umemfanya nini sasa huyo dogo? Aya, ndo kashaenda sasa.
Kwa ni muue niishi jela maisha, wewe uendelee kula bata uongo.
Una lolote?
Uishi peke yako. Ah, niambie nimfuate nimuue tu kwa sababu mimi udogo anishindi. Wewe udogo kofi chini anakojoa una
Aya, umemfanya nini sasa hapa? Kofi chini umemfanya nini sasa hapa? Umekelea tu kuongea hapa.
ina haja gani vitu vya kununua tu hivyo?
Achana na mimi.
Njoo. Njoo, dogo bado hajaondoka huyo. Shauri yako. Jifanye una hasira hapo. Sasa yani cha kukufanya hapa mpaka ushinde kupanda pikipiki nini?
Kumbe cheleko.
Oya, una juisi fulani hivi ya jambo. Shingapi?
25.
Wow, mpenzi wangu. Pole.
Hebu niachie. Wewe kuja kuniambia pole mimi? Wewe kuja kuniambia pole? Ulichokifanya ukijui wewe. Yote uliyofanya uliyapanga. Umeona? Na nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi mazoea na mimi acha. Hata mimi sitaji mazoea na wewe tena. Sawa? Fara nini? Ulimwagiza mume wako?
Hapana.
Amana. Na alijuaje guest? Alijuaje ile guest?
Mara ngapi tunaenda kwenye guest nyingi nyingi tu tunaenda hatuja kufumaniwa. Juzi tumeshazoeana mwana, siku ya kwanza tumefanya, ya pili, ya tatu, ya nne. Juzi tunakuja kukamatwa. Hivi tunafumaniwa. Mbona wewe hujafanya chochote? Umekatwa hata sikio hapa. Si uko vizuri? Acha mambo ya kifarafara. Ungejua nilivyofanywa wewe. Ungejua nilivyofanywa, wala usingenifuatafuata mimi hapa. Lakini unanitamba.
Nisamee.
Acha nitakuwasha makofi. Hivi unanichukuliaje kwanza au nitakupiga alafu mletee matatizo brother hapa, si ndio? Ndio unachokitafuta wewe. Eh? Ili muuza duka huyo aingie kwenye matatizo wewe furahi, si ndio hivyo? Sasa sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Na kama ukiendelea utakuja kuona. Kaka, naomba chenchi yangu hapa. Alafu wewe unaleta mambo ya kifarafara hapa bwana.
Nisamee.
Kama vipi, kama mume wako aje kuombea msamaha sasa kama inawezekana. Sitaki mazoea na wewe au nikukate makofi. Nitakuasha mabanzi. Sasa endelea kunifuatilia. Ole wako usiendelee kunifuatilia utaona.
Mgolozi, nakupenda.
Nakunyanya na nini? Wewe endelea. Unachokitafuta utakipata.
We bi, si utoke humo ndani lakini unajua unanichelewesha mimi eh? Ah, na kazi zangu mimi bana.
Oya baridi. Nimemkuta mtemi.
Mtemi huko kwenu sio hapa. Sawa. Afu wewe dogo si ndio ulinichukulia simu yangu wewe.
Sikia wewe. Mimi sio dogo sawa? Mimi ni kaka yako ujue.
Ehe. Dogo acha dharau. Mimi ni dada yako. Na uwezo wa kukuzaba hata makofi.
Eh?
Unaitika nini?
Kwamba una uwezo wa kunizaba makofi au sio? Sikia. Sikia. Wewe sio wa kunizaba makofi mimi.
Basi nisamee, nisamee tu, nisamee.
Sikia. Sema mpenzi wangu nisamee. Sema kwa nguvu.
Dogo, mbona unazingua wewe? Dogo, nilikwambia nini kuhusu manzi?
Mwambie.
Anazingua.
Nilikwambia nini kuhusu manzi? Nitakumwaga mavi.
Anazingua huyu.
Timua bwana, anazingua nini? Wewe unaletea uchawi hata kwangu. Sepa bwana. Wewe vipi?
Amani bro.
We si utoke, umeshaambiwa nenda, toka nenda, unasubiri nini sasa hapa? Haya, na wewe mtemi.
Na wewe unazingua.
Nazingua nini sasa?
Mkubwa anasemaje huko?
Wewe sister. Wewe sister. Wewe vipi sister?
Niache bana nini?
Wewe vipi unafahamu fresh mimi wewe? Mimi ndo Zubala la huu mtaa, mtaa mzima wanifahamu ndo Zubala. Mimi ndo king of Zubala wa huu mtaa.
Kwani kuna nini?
Kuna nini? Toa chochote mfukoni humo.
Sina mtu.
Hauna kitu mfukoni wewe?
Sina kitu.
Usinizingue umesikia wewe. Hata busu hauna wewe. Sogea. Sogea basi vipi? Maswala ya ajabu ajabu. Tasula ya sula uluma mimi gaidi. Sogea tena. Piga kisi. Piga kisi jenyewe mpaka moyo ufanye pa. Piga kisi ya maana. We vipi wewe? Sio mambo ajabu ajabu msali kwangu vipi wewe? Mimi ndo King Zubala wa huu mtaa, nifahamu fresh. Ulizia wote huu mtaa wananijua. Sio ajabu ajabu wewe. Wewe. Maana ningepita mtaani kwetu huko kimama mama hapa. Tunyonya makamasi mimi. Kwa vipi brother?
Tulia.
Vipi tulia brother, tulia brother nini sasa?
Tulia. Tulia. Wewe unajiita nani? Wewe ndio Subala wa mtaa. Wewe ndio Subala wa mtaa.
Amna brother.
Dogo nitakumwaga mafi. Timka. Timka.
Tulia brother, tabamba tu.
Sikiliza, nilichogundua udogo ananikwepa. Ila mimi na yeye leo lazima tumalizane. Ndio nakwambia huyu dogo akwepe akwepavyo, mimi lazima nimuue udogo.
Haya.
Siku ile nimwambia kwamba acha visu mimi na wewe tufight, akaogopa. Sasa leo ngoja nikuonyeshe udogo unachokuja kunifanya. Chukua jiwe. Chukua jiwe.
Huyo dogo anakaa hapo.
Hapa.
Anakaa hapo. Twende.
Eh?
Twende.
Shika jiwe.
Twende.
Wewe mwanangu umeamua kunifuata hadi kwa bi mkubwa au sio?
Nitakumind. Niache.
Kuona umevimba nini eh? Mtoto wa kiume afu anakupelekesha mtoto wa kike kwa au sio? Unibebea mistoni. Ah, bode. Najikuta tembo au sio? Simamia utembo wako. Sasa sikia. Masuala ya kunifuata kwa bi mkubwa staki, sawa? Elewa lakini. Wewe si mtoto wa kiume. Vimba tembo au sio? Mwili mkubwa, chest kama nini? Unaleta mwili wa sute hapa. Mwili kubwa unajifananisha na sute. Eleweka. Tuliza mshono. Alafu sikia. Sasa kama unanielewa, usinisote kiivo wewe. Wewe si mtoto wa kiume. Kuona unanyata nini eh? Unavimba, unajitanua. Nakufyeka huko nyuma au
Chukua mbwa wako usepe huyu.
Haya, muona wanaume hao.
Wanaume gani hapo? Umeona kuna cha wanaume hapo? Unacheka mazuri ya kuchekesha, si ndio?
Mungu wangu.
Kawafuate basi ya wanaume wako. Kawafuate, unacheka cheka nini?
Ah. Sasa kwa hiyo ndo umekasirika hivyo?
Wa vipi?
Ya mwana.
Nini?
Ah, kuna wadau wamenitight kwa kinoma, yani watu.
Wa mapai au?
Hamna.
Nani?
Wadau wamenitight, yani nimewachopoka.
Acha uboya, kumbe watu wako ajabu ajabu wakuleta nani? Ingia hata kajifiche kule. Wa vipi? Unaenda?
Usinishike.
Blaza blaza.
Acha ujinga wewe, umesikia?
Nitakubutua.
Blaza blaza.
Unasemaje? Na unashikaje kisolosolo hivi?
Unamjua huyu? Unamjua huyu?
Achana na mimi bwana.
Sikia blaza, kuna dogo amepita sasa hivi hapo, umemwona?
Kuna dogo kapita hapa katimua mbio, kaenda hivi kule.
Alafu dogo katuibia simu zetu blaza.
Kapita sasa hivi hapa kakunja kona pale.
Wewe unataka kuniambia kapita sasa hivi kaelekea hivi?
Sasa hivi kapita kakunja kona kule.
Oya, tusichelewe mwanangu, tuonge naye huko huko, muda unaenda huo. Kabla hajafika mbali.
Unajua kaelekea wapi?
Twende huko huko tutajua mbele, twende huku huku, twende hivi, hawezi kufika mbali, twende.
Huku au huku? Twende twende twende.
Nata soga zenu za kisolosolo. Oa dogo. Oa. Bonongo. Acha uboya. Utakuja kufa mdogo wangu, shauri yako.
Sepo.
Wewe sepa. Fanya mjanja kumbe boya. Fanya mjanja kumbe hamna kitu. Watakuua mdogo wangu.
Sikiliza, nilichogundua udogo ananikwepa. Ila mimi na yeye leo lazima tumalizane. Ndio nakwambia huyu dogo akwepa akwepavyo, mimi lazima nimuue huyu dogo.
Haya.
Siku ile namwambia kwamba acha visu, mimi na yeye tufight, akaogopa. Sasa leo ngoja ukuonyeshe udogo unachokuja kunifanya. Chukua jiwe. Chukua jiwe.
Huyo dogo anakaa hapo.
Hapa.
Anakaa hapo. Twende.
Eh?
Twende.
Shika jiwe.
Twende.
Wewe mwanangu umeamua kunifuata hadi kwa bi mkubwa au sio?
Nitakumind. Niache.
Haya, mbona wanaume hao?
Wanaume gani hapo? Umeona kuna cha wanaume hapo?